Muda mchache uliopita nimekuwekea taarifa ya bondia Mtanzania anaishi nchini Sweden, Awadhi Tamimu, ambaye nimekupasha taarifa kwamba amemtwanga bondia Sherkim Ademaji wa nchini Ujerumani kwa TKO katika pambano la raundi 10 lililofanyika huko nchini Ujerumani. Awadhi Tamimu ameshinda taji hilo lililokuwa wazi la World Boxing Foundation WBF International Ujerumani kwa kumpiga Sherkim Ademaji kwa technical knockout katika raundi ya 10 ambapo mpinzani wake alishindwa kuendelea na pambano hilo. Sasa 1news TZ imepata mazungumzo ya bondia huyo Mtanzania Awadhi Tamimu mara baada ya kushinda pambano hilo. Amewashukuru chama cha mabondia Tanzania kinachoongozwa na bondia Japhet Kaseba ambao walitoa pongezi za dhati kwenda kwa bondia huyo Mtanzania Awadhi Tamimu baada ya kuweza kushinda kwa pambano hilo la ubingwa wa WBF. Bondia Awadhi Tamimu amezipokea pongezi hizo kutoka katika chama cha ngumi Tanzania, ambapo katika salamu hizo za pongezi taarifa hiyo ilisema kwamba ni heshima kwa nchi yetu, lakini pia ni heshima kubwa sana kwa mabondia wa Tanzania, na pia Tamimu amekuwa ni mfano mzuri kwa mabondia wengine pia wa Tanzania. Wadau wa ngumi wote Tanzania pamoja, inaomba tushirikiane katika kumpongeza bondia mwenzetu Mtanzania Awadhi Tamimu. Na kama nilivyokuambia, Awadhi Tamimu pia amepokea pongezi hizo. Na katika pongezi hizo Awadhi Tamimu ametoa msisitizo kwamba kamwe hataweza kuisahau nchi ya Tanzania, kwani ndiyo alipotokea.
Nawashukuru sana Chama cha Ngumi cha Tanzania, cha Boxing Tanzania, nawashukuru sana hao ni ndugu zangu, na huko ndo nilipotokea, bila kusahau dua zenu wana group wa boxing. Nyinyi ndio watu wangu. Najua tuende mbele turudi nyuma, usisahau mtu ulipotokea, au nasema usitupe mti jongoo na mti wake. Mimi huko ni nyumbani, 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 na naahidi nitakuja nyumbani, nitaongea na Watanzania, nitakuja bungeni, Mungu akijalia nitakuja, kwa sababu ushindi huu ni ushindi mkubwa sana. Wiki iliyopita hapa tulikuwa na Mheshimiwa Mpango, alikuja hapa na nilikuwa na niliongea naye sana na akani promise kitu kimoja ambacho muhimu sana kama nitashinda. Kwa hiyo boxing tuko vizuri na tutafanya mambo mazuri zaidi. Tutakuja nyumbani, tutaongea vizuri na viongozi wa boxing, tutakutana nao, tutaongea, tutafanya vitu fulani ambavyo vitakuwa vitu amazing. Kwa hiyo nawashukuru sana, namshukuru sana Mlundwa, namshukuru sana rais wa boxing, namshukuru sana viongozi wote wa boxing Tanzania, na tuko pamoja, tuko pamoja katika kuendesha gurudumu hili la boxing Tanzania. Tuko pamoja. Asanteni sana, niko njiani naenda nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana.
Ni bondia huyo Mtanzania Awadhi Tamimu akipokea salamu hizo na akitoa msisitizo kwamba hataweza kusahau nchi ya Tanzania na hivi karibuni atakuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kusalimia, lakini alikadhalika kuonesha mkanda huo alioupata mara baada ya kufanya vizuri huko nchini Ujerumani. Na katika salamu hizo umemsikia akizungumza kwamba hivi karibuni alikutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango alipokuwa ziarani nchini Sweden, ambapo alimueleza juhudi zake katika kuitangaza Tanzania kupitia mchezo huo wa ngumi. Pia alimwahidi kuiwakilisha vyema Tanzania katika pambano hilo la uzito wa juu lililofanyika huko nchini Ujerumani, na ndio hivyo ameweza kutuwakilisha vyema, niweze kusema hivyo, nchi wa Tanzania. Pongezi kwake Awadhi Juma ambaye ameshinda taji hilo la wazi la W Boxing Foundation WBF International mjini Essen, Ujerumani kwa kumpiga Sherkim Ademaji kwa technical knockout katika raundi ya 10 ambapo mpinzani wake alishindwa kuendelea na pambano hilo. Awadhi Tamimu alianza kwa kumlambisha sakafu Ademaji katika pambano hilo la raundi 6, lakini baadaye aliamka na kuruhusiwa kuendelea na pambano, na Tamimu aliongoza kwa pointi wakati wote wa pambano hilo hadi lilipovunjwa kutokana na Ademaji, bondia huyo kutoka Ujerumani, kushindwa kuendelea na pambano hilo. Na Awadhi Tamimu anasema kuwa huu ni ushindi muhimu zaidi kwake. Nini mtazamo wako juu ya kile ambacho amekisema Awadhi Tamimu kwamba hata isahau nchi ya Tanzania na hata tupa jongoo na mti wake? Bila shaka kauli hiyo Imekuja mara baada ambao baadhi ya mabondia ambao wamekuwa wakifanya hivyo, kwa maana kwamba wanasahau walipotoka. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Nawashukuru sana Chama cha Ngumi cha Tanzania, cha Boxing Tanzania, nawashukuru sana hao ni ndugu zangu, na huko ndo nilipotokea, bila kusahau dua zenu wana group wa boxing. Nyinyi ndio watu wangu. Najua tuende mbele turudi nyuma, usisahau mtu ulipotokea, au nasema usitupe mti jongoo na mti wake. Mimi huko ndo nyumbani, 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 na ahidi nitakuja nyumbani, nitaongea na Watanzania, nitakuja bungeni, Mungu akijalia nitakuja, kwa sababu ushindi huu ni ushindi mkubwa sana. Wiki iliyopita hapa tulikuwa na Mheshimiwa Mpango, alikuja hapa na nilikuwa na niliongea naye sana na akani promise kitu kimoja ambacho muhimu sana kama nitashinda. Kwa hiyo boxing tuko vizuri na tutafanya mambo mazuri zaidi. Kuja nyumbani tutaongea vizuri na viongozi wa boxing, tutakutana nao, tutaongea, tutafanya vitu fulani ambavyo vitakuwa vitu amazing. Kwa hiyo nawashukuru sana, namshukuru sana Mlundwa, namshukuru sana rais wa boxing, namshukuru sana viongozi wote wa boxing Tanzania, na tuko pamoja, tuko pamoja katika kuendesha gurudumu hili la boxing Tanzania. Tuko pamoja. Asanteni sana, niko njiani naenda nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana. Nawashukuru sana Chama cha Ngumi cha Tanzania, cha boxing Tanzania, nawashukuru sana hao ni ndugu zangu, na huko ndo nilipotokea, bila kusahau dua zenu wana group wa boxing. Nyinyi ndio watu wangu. Najua tuende mbele turudi nyuma, usisahau mtu ulipotokea, au nasema usitupe mti jongoo na mti wake. Mimi huko ndo nyumbani, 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 na ahidi nitakuja nyumbani, nitaongea na Watanzania, nitakuja bungeni, Mungu akijalia nitakuja, kwa sababu ushindi huu ni ushindi mkubwa sana. Wiki iliyopita hapa tulikuwa na Mheshimiwa Mpango, alikuja hapa na nilikuwa na niliongea naye sana na akani promise kitu kimoja ambacho muhimu sana kama nitashinda. Kwa hiyo boxing tuko vizuri na tutafanya mambo mazuri zaidi. Kuja nyumbani tutaongea vizuri na viongozi wa boxing, tutakutana nao, tutaongea, tutafanya vitu fulani ambavyo vitakuwa vitu amazing. Kwa hiyo nawashukuru sana, namshukuru sana Mlundwa, namshukuru sana rais wa boxing, namshukuru sana viongozi wote wa boxing Tanzania, na tuko pamoja, tuko pamoja katika kuendesha gurudumu hili la boxing Tanzania. Tuko pamoja. Asanteni sana, niko njiani naenda nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana.